Mstari wa pili, maandiko yanasema, kukawako ndimi zilizogawanyikana
Ndio. Kawepo ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto,
kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
uliowakalia kila mmoja wao.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa nini?
Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Roho Mtakatifu. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama Roho, piga mstari pale, kama Roho alivyowajalia. Sivyo walivyotamani, sivyo walivyotaka, Roho alivyowajalia.
Yes. Yes.
Wanapokuwa na Roho Mtakatifu, sio wewe unayetamka tena.
Ndio.
Roho ndiye anayekujalia kitu cha kutamka.
Yes.
Roho ndiye anayekupa cha kutamka sawa sawa na mazingira uliyopo.
Ndio. Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha, wakatamka kadiri Roho alivyowajalia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu alichowajalia kutamka kwenye vinywa vyao kilikuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili.
Oh yes. Amen.
Kila aliyesikia walichotamka kilikuwa kinawashangaza wanadamu.
Yes. Oh yes.
Kila utakachofanya kwa msaada wake kikawe na nguvu machoni pa wanadamu, kikawe na uwezo machoni pa wanadamu, kikawe na mshangao machoni pa wanadamu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na mtu mmoja aseme amen ya nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ingawa muonekano wao walikuwa ni watu wa kawaida, ni watu waliodharaulika, lakini Roho alipowajalia kutamka, walichokitamka kilikuwa na nguvu kwa wanadamu.
Yes. Oh yes. Amen.
Dhaifu machoni pako sio machoni pa Mungu wako.
Ndio. Amen.
Roho Mtakatifu akikujalia kutamka au kutumia kinywa chako au kutumia mikono yako au kutumia akili yako, utakachofanya kitakuwa ni mshangao kwa wanadamu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen.
Usipendekeze udhaifu ulio nao.
Yes.
Tamani kuwa na Roho Mtakatifu akusaidie.
Ndio.
Usitumie akili yako mwenyewe.
Yes.
Tamani Roho Mtakatifu atumie akili yako.
Amen.
Roho Mtakatifu alitumia vinywa vya mitume akawajalia kutamka kama alivyotaka watamke.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, anakuwa sehemu ya kukutumia wewe anavyotaka.
Yes. Amen.
Anakuwa sehemu ya kutenda kazi ndani yako kadiri anavyotaka, na kile unachokifanya kinakuwa kwenye ubora wa utukufu wa Mungu, na kinakuwa ni mshangao kwa kila mwanadamu.
Yes. Oh yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinakuwa na picha ya kila mwanadamu kushangaa, kinakuwa na picha ya kila mwanadamu kujiuliza.
Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa nini wanadamu wanajiuliza wanapoangalia uhalisia wako na kile unachofanya vinakuwa vitu viwili tofauti?
Amen. Yes. Yes. Ndio.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Roho anapokutumia, Roho anapotenda kazi ndani yako, kile anachokitenda na uhalisia wako wa nje ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Ni kweli wamekuona ni maskini, hauna kitu, au wamekuona ni dhaifu kwa namna yoyote ile.
Yes.
Roho anapokutumia ule udhaifu hauonekani tena.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapotea machoni pa wanadamu, unaondoka machoni pa wanadamu.
Yes. Yes.
Ninakuombea mwaka huu Roho Mtakatifu akutumie kadiri anavyotaka.
Oh yes. Amen. Amen.
Roho Mtakatifu akutumie kadiri anavyotaka.
Amen.
Roho Mtakatifu awe ndani yako, atumie kinywa chako, atumie mikono yako, atumie masikio yako, atumie moyo wako, atumie akili yako, katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema usitegemee akili yako mwenyewe, usitumainie wala kuitegemea.
Amen. Yes.
Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu Roho Mtakatifu aliye ndani yako ni zaidi ya akili yako, ni zaidi ya ufahamu wako, ni zaidi ya vile unavyovitamani.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akili yako ukitegemea, kuna wakati mwingine inatamani vyenye madhara kwenye maisha yako.
Yes.
Lakini Roho Mtakatifu anayekuwazia mema, anayejua hatima yako, anayejua kusudi la kuumbwa kwako, hawezi kuwaza mabaya juu yako.
Yes. Amen. Amen.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.